Kufanya mtihani.
Naam.
Na mimi wakati mwingi nalinganisha masomo na mafiga matatu mfukoni, kwamba figa la kwanza litakuwa ni yule mwanafunzi, figa la pili litakuwa ni mzazi na
Mhm. Mhm.
Mhm.
figa la tatu ni mwalimu.
Mm.
Pasipo na ushirikiano wa wale watu watatu,
Naam.
Naam.
mambo hayataenda vizuri, kwa sababu mtoto asiposhirikiana na mzazi na mwalimu, mambo hayatakwenda shwari, kwa sababu mzazi yeye mwenyewe kwanza ashajitolea kulipa ile karo labda na kumpeleka mwanafunzi shuleni, na mwalimu amejitolea kumfunza yule mwanafunzi hadi atakapofaulu.
Ukweli. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ushirikiano wa mtu mmoja kati ya wale watu watatu isipokuwa, mambo yatakwenda mrama.
Bila. Mhm. Kweli kabisa.
Kwa hivyo nitarudia tu mambo kadhaa ambayo mwenzangu amesema hapa, na matayarisho ya kwanza ni haswa kusoma sana.
Mhm.
Wakati inafika unaendelekea kufanya mtihani,
Mhm. Naam.
Mhm.
inabidi umedurusu, kudurusu, kudurusu kila wakati.
Naam.
Naam.
Manake tunatambua kwamba wanafunzi haswa humaliza ile syllabus
Mhm.
Mhm.
pale katikati, maybe term, muhula wa pili,
Mhm.
Naam.
na wakielekea muhula wa tatu inakuwa ni kudurusu tu,
Naam.
Kudurusu tu.
kudurusu tu.
Mhm.
Mhm.
Na ukumbuke kwamba mtihani utainiwa, haitainiwi peke yake kwa kidato cha nne, yani kutoka ile syllabus ya kidato cha nne pekee.
Naam.
Mhm.
Unapata mtihani labda imegusia, kuna swali itatoka form 1, ingine itatoka kidato cha kwanza, kidato cha
Naam.
Mhm.
pili.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo inahitaji yule mwanafunzi adurusu zaidi
Mhm.
Naam.
zaidi,
Naam.
Mhm.
unaona, na apate pia muda wa kudurusu kando na
Ni kweli.
Naam.
ile muda ya darasa peke yake, manake tuna ile muda dakika 40 za darasa, ama kulingana na shule labda wengine wanatumia dakika 50, wengine wanatumia lisali moja.
Mhm. Mhm.
Kando na ile muda ya mwanafunzi kuketi pamoja na mwalimu,
Naam.
Mhm.
mwanafunzi yeye kwanza mwenyewe anajipa muda gani labda
Mhm.
Naam.
kudurusu.
Naam.
Kweli.
Kwa hivyo inahitaji kwanza yule mwanafunzi mwenyewe ajitolee
Mhm. Mhm.
Mhm.
kutenga muda mwingine zaidi ya ile muda ambayo wako na mwalimu pale darasani.
Naam.
Mhm.
Unajitolea, unasoma, unatengeneza hata ile ratiba
Mhm.
Mhm.
ya kwako ambayo utadurusu. Unasema kuanzia saa fulani mpaka saa fulani nitakuwa nasoma somo hili, kuanzia hii saa mpaka hili nitakuwa nasoma somo hili lingine.
Mhm.
Mhm.
Huyo ni mwanafunzi.
Mm.
Mzazi pale nyumbani, kuna wale wanafunzi ambao wanaenda shule asubuhi wanatokea jioni,
Mhm.
Naam.
wale wanafunzi wa kutwa.
Wanafunzi wa kutwa.
Pia mzazi inahitajika yule mzazi amruhusu yule mwanafunzi labda awe na muda mzuri sana wa kusoma, haswa angalau wanafunzi ambao wanatoka asubuhi.
Naam.
Mhm.
Yule mwanafunzi lazima atoke asubuhi, labda ametembea kilomita kadhaa afike shuleni, akirejea kwanza ashachoka.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo mzazi pale nyumbani inabidi umpe yule mwanafunzi nafasi nzuri zaidi na umuondolee kazi kazi, manake pana kazi pale nyumbani.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Yule mwanafunzi kama ni mtahiniwa anaelekea kufanya mtihani, inabidi mzazi amejitolea, amemuondolea zile kazi kidogo, apate mapumziko angalau kidogo,
Mhm. Naam.
apate mapumziko angalau kidogo wakati anapofika kutoka shuleni. Akipata mapumziko aingie kwenye kudurusu kwake pale nyumbani. Alafu pia jambo la pili mzazi anafaa kufanya ni kwamba amtayarishie yule mwanafunzi kama mankuli.
Naam. Naam, endelea. Naam. Naam.
Kuna wanafunzi ambao wakifika nyumbani unapata mama ameanza kumkurupusha kwamba nenda ukalete mboga, nenda ukateke maji, mambo kama hayo.
Mhm. Mm.
Mhm.
Na yule mwanafunzi ashachoka labda kwa kutembea kwanza kutoka shuleni kurudi, na pia shuleni alikuwa na kazi nyingi.
Mhm.
Kwa hivyo mzazi amtengeneze mwanafunzi na amtayarishe mwanafunzi haswa kwa kumuondolea zile kazi za nyumbani kidogo, yani awe na muda kidogo wa kupumzika ili atakapoenda kudurusu pale sebuleni, yule mwanafunzi hatakuwa amechoka sana.
Mm. Mm. Mhm.
Pia mwalimu, kuna zile masomo ya ziada, yani remedial lessons.
Mhm. Naam.
Wakati mwingine mwanafunzi, kuna wale wanafunzi ambao hawaelewi moja kwa moja mwalimu anapokuwa pale darasani.
Mhm.
Na wakati mwalimu wako darasani unapata sio kila mtu atakayeelewa, kwa sababu kwenye darasa tuna wanafunzi tofauti tofauti.
Kweli.
Kuna wale slow learners, wengine wanaelewa polepole, yani unamuelezea moja kwa moja.
Mm. Pole pole. Naam.
Kama mimi ni mfano wa wale wanafunzi. Kitambo nikiwa shuleni, mimi ni mfano wa wanafunzi ambao nilikuwa nashika yani pole pole mpaka nielezewe.
Ambao, naam. Mhm. Wenye akili. Ehe. Naam.
Sasa.
Si yule ufinyu.
Sio mfuga simba sio vile ulivyoelewa.
Naam. Naam.
Manake nisha kusoma mawazo unakoelekea.
Naam, nakuelekea. Naam, tumekuelewa.
Lakini ninajaribu kusema kuna wale wanafunzi ambao kwa kuelewa polepole
Naam. Wakuelewa polepole.
Mhm.
Unawaelewesha na wataelewa kila kitu
Na wataelewa.
wataelewa, mwishowe wataelewa
vizuri. Naam.
Mhm.
Upo sahihi.
iwapo wataelezwa polepole.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu inabidi tena atenge muda wake kando na ile darasa ya kawaida,
Upo sahihi. Mhm. Naam.
Mhm.
atenge ile muda yake amuelezee yule mwanafunzi ama wale wanafunzi waweze kumpata, na pia ajitolee, kwa sababu unajua pia watu ni tofauti tofauti.
Mhm. Ni kweli.
Kuna walimu wengine ukienda umeendea mwalimu, labda umemwendea umemwambia mwalimu, mimi naomba kuuliza swali hili, anakwambia sina muda saa hii.
Sina muda.
Mhm.
Kwa hivyo walimu pia inabidi wajitayarishe na
Mhm.
Naam.
utenge ule muda wako vizuri, ili mwanafunzi atakapokuja hata kukuambia kwamba ana swali, utakuwa na ule moyo wa kumsaidia na pia muda wa kuketi naye umueleweshe mpaka uhakikisha ameelewa,
Naam. Mhm. Mhm.
Mhm.
ili kwamba hata kesho utakapoingia darasani
Ni kweli.
Naam.
Mhm.
una ile ari ya kumuuliza yule mwanafunzi kwamba jana tulisoma kitu fulani na wewe,
Kweli.
Mhm.
waeleze wanafunzi wengine.
Naam.
Mhm.
Na utapata yule mwanafunzi ambaye anamwendea mwalimu ziada kando na ile ya darasa,
Mhm.
Naam.
anapeleka maswali kwa mwalimu, atakapojua lile
Mhm.
Mhm.
swali ambalo alifunzwa,
Naam.
Naam.
utapata yeye anakuja kufanya kama peer teaching,
Mhm.
Naam.
anakuja tena kuwafunza wanafunzi wengine,
Kuwafundisha wanafunzi wengine.
Wengine.
anamwambia kwamba leo nilienda kwa mwalimu fulani, nimeeleweshwa kitu kama hii na hii,
Naam. Kitu hiki, naam.
Naam.
anamuelezea.
Mhm.
Hakika.
Na hiyo inamsaidia yeye zaidi kuelewa zaidi, na pia wale wengine wanaelewa hata kando na mwalimu.
Naam.
Ukweli.
Ni kweli kabisa.
Na la pili ni kuogopa kwa wanafunzi.
Naam.
Mwenzangu amezungumzia kuogopa kwa wanafunzi.
Mhm. Naam.
Mhm.
Mwanafunzi wakati mwingine labda unapata anamuogopa mwalimu,
Naam.
Ni kweli.
ama kwa sababu sisi tuna maumbile tofauti.
Mm.
Mhm.
Mfuga simba mtu iwapo kama wewe mwalimu, mwanafunzi akiona yale madevu yako atastuka aseme, huyu si atani karanga sasa hivi,
Naam. Mhm. Atanimaliza, atanikaranga, huyu ni simba kweli wa kweli.
Naam.
huyu ni simba kweli kweli.
Anajiita mfuga simba kweli, huyu ni simba.
Lakini maumbile ya binadamu isimpe mwanafunzi labda ile kuogofya.
Arafa. Mm. Kweli, kuogofya ni kweli.
Uliza swali, pata nafasi ya kuuliza maswali.
Eh. Naam, maumbile tofauti tofauti.
Maumbile tofauti tofauti.
Naam.
Alafu pia labda nizungumzie mambo na udanganyifu wa mitihani.
Naam.
Nimwambie tu yule mtahiniwa pa kwamba hakuna miujiza.
Hakuna miujiza.
Kenya hii sasa hivi hakuna miujiza.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Ulisikia vile rais alisema kwamba mambo ni matatu.
Ni kweli.
Kwa
Mambo ni matatu.
Mhm.
hivyo mwanafunzi, mambo ni matatu:
Naam.
Mhm.
usome, udurusu na upite mtihani.
Ehe. Udurusu na upite mtihani.
Naam.
Mambo ni matatu,
Hakuna,
Hakuna kitu kingine.
hakuna mambo mengine.
kwa sababu hakuna kitu.
Hauruhusiwi kuingia na kitabu kwenye jumba la mtihani.
Hauruhusiwi kuingia kwenye jumba la mtihani, hauruhusiwi kuingia kwenye na kitabu
Hauruhusiwi.
Naam.
Ndipo
wala karatasi.
Mhm.
watakukagua kabla uingie pale, mutapiga foleni alafu mtakaguliwa vilivyo
Unakaguliwa.
Mhm.
kote kote,
Naam,
Alafu
na kuhakikisha hata mtatema, tuhakikishe kwamba hakuna kitu ndani ya kinywa.
hakuna kubahatisha.
Mtatema,
unapanua mdomo ndio unaangaliwa vizuri.
Mtapanua mdomo kweli kweli. Naam.
Na la mwisho labda niambie wale wanafunzi, kuna wanafunzi pia wazembe sana ambao wanapenda labda hao kazi yao, ukiangalia sana sana wanapenda labda maombi.
Naam. Naam.
Ati mwanafunzi anasema kwamba mimi naomba nitapita mtihani.
Maombi. Mhm.
Hakuna maombi pia bila kufanya kazi. Manake Mungu pia unapoenda kumuomba lazima umsaidie.
Ehe.
Kwa hivyo Mungu pia anataka usaidizi.
Umsaidie kweli.
Naam.
Mhm.
Unapoomba Mungu anakuambia kwamba ungoje, ufanye juhudi na pia ujisaidie pale kusoma.
Mhm. Muda. Mhm. Yeah.
La mwisho ni nizungumzie vitabu vya kutahiniwa.
Mhm.
Wanafunzi wanahitaji kusoma sana, haswa zile dondoo,
Mm.
Mhm.
Naam.
ili dondoo itakapotokea una nini kidogo, yani unajua
Kweli.
Mhm.
mahali ambapo hiyo dondoo imetokea, unabashiri.
Kweli kweli kweli. Yaani abashiri pia. Kuna kule kubashiri pia.
Naam.
Mwanafunzi abashiri maswali yanaweza kutoka wapi.
Naam, pia wasaidiane na walimu, manake walimu wakati mwingine ubashiri, na unapobashiriwa unapata dondoo moja angalau imekuja kwa yale ambao mumebashiriwa kwa mitihani.
Naam. Mm. Naam. Mm. Hata kama wakati huu unaona kwamba wanafunzi wengi wanabashiri kwamba kutakuwa na insha, labda
Mhm.
Naam.
wajikite mizizi, wapitie insha zote ndio,
Naam, pitia insha
Naam.
lakini katika akili zake ajue kwamba huenda ikaja hotuba au ikaja ile ya dondoo ya kuanzishiwa na kumaliziwa, wale wanafunzi wa KCPE.
zote. Naam. Naam. Naam.
Mhm.
Kwa hivyo kuna ubashiri kama huo.
Naam.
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 Mhm.
Asante.
Mhm. Asante sana.